Project zikoje?
Oh yes. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumekaa.
Maki Zembwela amezungumza kitu kizuri sana, hujawahi kupotea kwenye game.
Yeah. Yes, tunachukua muda kidogo kuandaa ili tuweze kupata vitu vilivyo bora, kwa sababu muziki pia kama ilivyokuwa biashara nyingine yote au kazi nyingine yote unahitaji kufanya research kidogo kwa muda, hasa kwa zama hizi za sasa hivi. Kwa hiyo tumekuwa tukirekodi, tumekuwa tukiongeza numbers ya wanamuziki katika kuboresha kupata vitu ambavyo watu wanavihitaji. Ndio maana unaona kama tufanye usajili kama Bob Rudala, mzee wetu Delphine Mununga. Umeona?
Nilikuwa nataka kuulizia Mununga, yuko wapi Mununga?
Yeah. Yep. Bwana Mununga leo asubuhi kwa kweli uamkaji wake naona kidogo umri kidogo.
Musa Mununga unamjua?
Ah, hiyo utamsikia huko.
Muombe banana Ijumaa ijayo akuletee Mununga hapa.
Hatari sana.
Hatari tupu.
Mashine ya kwenda kabisa. So project hizo tunaendelea kufanya kurekodi, na ila sasa hivi sasa tumefikia sehemu nzuri kuweza kuanza kuzileta kwa mashabiki na walaji wetu, kwa sababu kila kitu kipo tayari na tumejiandaa na team na management yetu vizuri kuweza kufanya vitu kwa wakati. Maana yake unajua tena pia hizi zama za kufanya nyimbo leo tena unatulia miezi 8 baadaye mwakani. Yeah, so tumepanga time frame moja nzuri ambayo tunaamini tutakonga nyoyo.
Unapotea.
Yes. Tutajibu maswali mengi ikiwa swali lako la kwamba bendi za Bongo Flava zitoje.
Kuna kitu Na mimi ndio nataka nije. Basi siliulizi tena hilo swali bwana.
Lilitugusa.
Siliulizi tena hilo swali.
Bendi za Bongo Flava zinakufa.
Neno mpaka uliulize babu.
Ametoa jibu hapa sasa hivi sio miezi 8 unakaa hujatoa goma jipya.
Yeah.
Watu tayari tena kuna vijana sasa hivi wewe miaka nyuma Musa studio ilikuwa ni kama unataka kwenda Firdaus studio kama peponi.
Yeah, kabisa.
Yaani unazihesabu kama hujaenda kwa Mika, umeenda kwa Master, umeenda kwa nani yule
Yeah.
Enrico.
Enrico, Soundcrafters.
Enrico.
Yeah.
Au nani huyu bwana, achana na DJ
Malolinje.
Malo kwa Master J.
Master J kwa nani
Yeah.
Master J, Komorie.
huyu Komorie
Alain Pigo.
Alan Mapigo.
mapi, yani ni ta
Na ilikuwa ukirekodi una asilimia 90 ya kuwa inaenda kuhit moja kwa moja, kwa sababu kurekodi yenyewe pia ilikuwa sio mchezo. Foleni ya studio yenyewe sio mchezo. Kwa hiyo hata nyimbo ukiipata, yani unafurahia kama vile ulipata passport zamani, unakaa vile ndo unaenda Europe.
Haya sasa hivi kuna studio hivi ninavyoongea, Mwananyamala anaweza kukuta kuna studio 70 Mwananyamala tu. Yaani wewe ukishaweza tu Mungu Baba njoo.
Unapiga tukudun dun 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 dun.
Unaingiza studio yani pasta yani ya Mungu Baba, pigo ile kaitangaze studio yetu.
Tum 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 bom bom bom. Umemaliza.
Mtu anataka jina lake tu liwepo pale.
Good morning. Habari za asubuhi.